Huwa tunanasihiana sana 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 tusome somo la tauhid, kwa sababu wengi wanapoteza mwelekeo kwa sababu hawana tauhid. Tukisemaga hapa sasa ndio tunaonekana masuni hao, lakini lengo letu sote tupite njia iliyo salama na tufike safari yetu salama na tukutane na Mola wetu aliyekuwa tuko salama. Kuna misingi mitatu, katika kila msingi mmoja una kinyume chake. Usipokuwa katika msingi huo, basi wewe utakuwa kinyume chake. Msingi wa kwanza ni tauhidi. Kama wewe hufurahii tauhidi, basi utakuwa na chembe za ushirikina. Lakini pia msingi wa pili ni sunna. Kama haushikamani na sunna za Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, basi wewe utakuwa na chembe za bid'a. Kama hupendi sunna, wewe utakuwa una vice versa, sunna upo na katika bid'a upo, heti kwa sababu ya maslahi yako au kwa sababu ya kuogopa watu. Huu ni msingi wa pili. Lakini msingi wa tatu ni taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa atiu Allah wa atiu rasul. Usipokuwa mtiifu, kinyume chake wewe utakuwa ni muovu, muasi, ni mwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku zote yule ambaye anaitafuta haki kidhati kabisa, hata dalili moja tu inamtosha, kama alivyosema Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, mwenye kuitafuta haki hata umpe aya moja au hadithi moja tu inamtosha. Mtafuta haki bana, inamtosha dalili moja. Wa sahibul hawa, na mtu wa matamanio bana, hata umpatie dalili 1000 hazitamtosha. Na huyu sasa sisi hatuna namna juu yake,